Habari ni Septemba 4 mwaka 2020. Gazeti la Mwananchi limekuchambulia mambo manne ambayo wagombea urais kupitia ACT, Chadema na CCM wanayazungumza katika kampeni zao. Watu watatu wafariki dunia na wengine 40 kulazwa hospitalini baada ya kusadikika kula chakula chenye sumu. Lakini pia Chadema na polisi wavutana kuhusiana na sakata la kuchomwa moto kwa ofisi za chama hicho. Kwa hayo na mengine mengi unaweza kuyapata kwa kununua gazeti la Mwananchi katika meza zinazouza magazeti au kwa kupiga namba hii ya simu ili uweze kuletewa gazeti la Mwananchi sehemu yoyote ile ulipo ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Greetings. In your Friday Citizen newspaper, stakeholders in real estate decry a slump in the business. Latest, government reacts to human rights reports stating shrinking civic space as we head towards October election. And in entertainment, has singer Diamond Platnumz finally met a worthy opponent? Don't forget, you can get all this in your Friday Citizen newspaper by buying it anywhere in the country or have it delivered right to your doorstep here in Dar es Salaam by dialing this number.
Okay, upande wa gazeti Mwanaspoti, habari kubwa za michezo na burudani nchini Tanzania. Simba wanasema waleteni. Ehe, imeandikwa hivyo, lakini Yanga yaanza na milioni 900 mezani. Acha kabisa, habari kamili ipo ukurasa wa 3. Lakini Tuisila Chama mtihani. Yanga yamgeuza kipa mfungaji, lakini Messi anabaki bwana. Ehe, imeandikwa hivyo. Na ukurasa wa mwisho gazeti Mwanaspoti michezo na burudani, tukianza na tetesi za mastaa majuu. United yapata mbinu ya kumchukua Jack, lakini jamaa anabaki. Baba yake Messi amaliza mchezo, habari kamili imeandikwa hivyo. Lakini nyingi na nyingine zaidi za kimichezo na burudani, jipatie nakala yako mapema siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.